Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang', sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naishukuru serikali kutaka kujibu swali la Hanang'. Sasa naomba swali langu namba 86 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika juhudi za kutatua matatizo ya maji katika wilaya ya Hanang', serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Katika vijiji vya Hibada, kata ya Hibada na Murumba, kata ya Raraji, utekelezaji wa miradi upo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vijiji vya Basodesh, Nyabati, Gijetamhogi, Murumba, Gorimba, Diroda na Karosendo katika kitongoji cha Merekwa, wananchi wanapata huduma ya maji kupitia visima vilivyochimbwa. Sehemu cha kijiji cha Dilma iliyopo kata ya Dilma inapata maji kutoka kwenye mradi wa maji wa mtiririko wa Nangwa. Kijiji cha Gawidu ni miongoni mwa vijiji vitakavyojumuishwa katika miradi ya Basotu ambapo utekelezaji wa mradi huo umefikia 90%. Aidha, utekelezaji wa mradi huo utaendelea katika vijiji vingine kwa awamu kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kuendelea kutekeleza miradi mipya, kukamilisha inayoendelea na kukarabati ya zamani kwa kadri fedha zitakavyopatikana ili kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Hanang' wanapata huduma ya maji safi na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Naibu Waziri kwa kujibu swali vizuri na naishukuru serikali kwa jitihada zake zinazoelekezwa Hanang' hasa Ziwa Basotu. Sasa naomba niulize maswali madogo kama yafuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli visima vimechimbwa, lakini nafikiri ni wilaya peke yake ambayo zimewekwa sola ambazo hazina betri na ni wilaya ambayo temperature yake iko chini, kwa hivyo maji hayapatikani kila wakati. Nataka kujua wakati kwingine kunawekwa sola za betri, kwa nini wilaya ya Hanang' katika visima mbalimbali vilivyochimbwa kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri hawakuweka betri hizo, na hasa Masakta ambapo ilipangiwa shilingi bilioni 1.2 mpaka leo tatizo liko pale pale. Ya pili, wilaya ya Hanang' iko kwenye bonde la Ufa na kwa hivyo kuna joto chini, kwa hiyo kupata maji kwenye visima ni ngumu sana. Sasa nataka Mheshimiwa Naibu Waziri anieleze kama bwawa linalotakiwa Dirma linachimbwa na bwawa la Gehandu linachimbwa na Gidahababia linachimbwa kusudi tatizo hilo la ujumla la Hanang' liweze kukabiliwa. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mama yangu Mary Nagu kwa kazi kubwa anayofanya. Ni miongoni mwa wamama ambao wamejitoa katika kuhakikisha wanapigania hasa swala zima la maji katika jimbo lake la Hanang'. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kwanza, hili changamoto la beti, labda nimwagize mhandisi wa maji wa mkoa wa Manyara alifuatilie hili kwa haraka ili changamoto hizi tuweze kuzitatua kwa haraka, wananchi wake waendelee kupata huduma ya maji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ambayo yenye ukame au maeneo ambayo yamekuwa yanakabiliwa na bonde la ufa, uwepo wa bonde la ufa, uchimbaji wa visima imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mfano Dilma. Sisi kama Wizara ya Maji tumeona haja sasa ya kuchimba mabwawa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika uchimbaji wa mabwawa ili wananchi wake waweze kupata huduma hii muhimu na kuweza kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Asante sana Mheshimiwa.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Kilimo na hili ndio swali letu la mwisho. Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga, naomba sasa swali langu namba 87 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bwawa wa Ishololo uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini Ni moja kati ya miradi iliyokuwa ikitekelezwa kupitia mradi wa uwekezaji katika kilimo katika wilaya, yaani DASIP, chini ya iliyokuwa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Utekelezaji wa mradi huo ulifikia ukomo wake mwezi Desemba 2013, ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika ilisitisha kutoa fedha za utekelezaji wakati wa miradi ya utekelezaji wake ukiwa haujakamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo dhamira ya kukamilisha skimu zote za umwagiliaji ambazo utekelezaji wake haujakamilika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha. Skimu hii ipo miongoni mwa skimu za umwagiliaji zitakazopewa kipaumbele katika kutekeleza mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji, yani Irrigation Master Plan 2018-2025, ambapo kwa sasa umeanza kutekelezwa. Kwa kuzingatia umuhimu wa miradi hii ukiwemo mradi wa umwagiliaji wa Ishololo, tayari serikali imekwisha anza mazungumzo na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA kwa lengo la kuboresha miradi yote ambayo haijakamilika na ile inayofanya kazi chini ya ufanisi uliokusudiwa.
Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru serikali kwa majibu yake mazuri. Lakini sasa naomba nimuulize naibu waziri maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ipo tayari sasa kuipa kipaumbele skimu ya umwagiliaji ya Ishololo ili iweze kuleta tija kwa wakulima wetu mara serikali inapokuwa imepata fedha? Swali la pili, ni lini serikali itachimba bwawa katika skimu ya umwagiliaji ya Nyida ambayo skimu hii imekuwa ikitegemea maji ya mto na mto huu umekuwa ni wa muda? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Azza Hilal kwanza kwa kuonyesha uongozi kwa mifano. Tunamfahamu ni mdau wetu mzuri katika sekta ya kilimo, tunafahamu ni mkulima mkubwa wa mpunga, anawaongoza watu wake wa Shinyanga yeye mwenyewe kwa kuwa mbele na wale wanaongoza kuwa nyuma. Nikianza kujibu swali lake la kwanza la nyongeza, serikali kwanza nimhakikishie kwamba ipo tayari kuipa kipaumbele hii skimu ya Ishololo pale ambapo tutapoanza kupata pesa. Kama nilivyosema kwenye majibu yetu ya awali, tushaanza kuongea mazungumzo na wadau wetu mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la JICA. Lakini swala la pili kuhusu swala la ujenzi wa bwawa katika hii skimu ya Nyida, nimhakikishie Mheshimiwa Azza Hilal, serikali tunafahamu na ipo katika mipango mikakati yetu kwa miradi yote ambayo ile inayotumia maji katika mito ambayo ni ya msimu yote kuijengea mabwawa ukiwemo huu wa Nyida, ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuleta kilimo chenye tija chenye manufaa kwa wakulima wetu.